Kwa majina naitwa Chacha Mwita Wambura Mneki, mkurugenzi wa taasisi za Waja. Leo ni siku nzuri ambayo tunasherehekea sikukuu ya Idi ambayo wenzetu leo wamefungua rasmi katika safari yao ya mfungo ambao walikuwa nayo ya mwezi mzima. Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza kwa jinsi ambavyo wameweza kutembea mwezi mzima katika mfungo huu wa mwezi Ramadhani. Lakini tunaona kwamba katika siku hii ya leo tulipokuwa wanahitimisha wenzetu, tumejumuika wote Wakristo, Waislamu kwa umoja kuonyesha umoja wetu wa kitaifa, na kama ambavyo Tanzania haina mlengo wote wa kidini. Na jambo hili ni zuri sana na ni jambo la kuigwa hata na mataifa mengine, kwamba Tanzania tumeweza kusimama na tumeweza kwenda vizuri. Hata leo mmeona nyewe wenyewe kwamba kulikuwa na Wakristo, Waislamu katika siku hii ya Eid. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo siku hii imetumika vizuri, ambapo tumeliombea taifa, lakini tumemwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefanya dua kwa ajili ya kuiombea taifa, lakini na kumwombea rais wetu. Kwa kweli tuna kila sababu ya kusherehekea siku hii wote, Wakristo kwa Waislamu, na tunaamini kabisa kwamba ndani ya Geita lakini na Tanzania kwa ujumla itakuwa ni siku nzuri ambayo tutaenda kuisherehekea. Kwa hiyo kwa kauli moja niseme tu nawatakia Idi njema na Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla. Asante.
Fursa ya kujumuika pamoja kwenye baraza hili, kwenye sikukuu hii, sikukuu ambayo ni muhimu sana katika dini ya Kiislamu ya kusherehekea sikukuu ya Eid Mubarak. Sote tunafahamu kwamba Waislamu kote duniani walikuwa wamefunga kwa muda wa siku karibia 30 na leo ndo siku ya mwisho wamefungua. Na funga tunaijua maana yake ni pamoja na kuomba, pamoja na kutubu, lakini pia na kuweka maombi ambayo unatamani uweze kuyafikia katika miaka ijayo. Niwapongeze sana Waislamu wote katika kipindi chote hiki. Katika mkoa wetu wa Geita tumeshuhudia kwamba amani na utulivu umetamalaki. Watu wote bila kujali dini zao wameweza kuheshimu misingi ya dini ya Kiislamu, lakini vile vile tumeshirikiana kuhakikisha kwamba kila Muislamu aliyefunga basi funga yake iweze kupokelewa. Na leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kuhitimisha, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba yale yote ambayo tuliyafanya, matendo yote tuliyotenda, funga yetu tuliyokuwa tumeiweka, basi Mwenyezi Mungu aipokee na tuweze kuendelea katika maendeleo ambayo tunayahitaji.